Basi ni professional tena katika sehemu ya saba ya moto safi kabisa wanaita Master of Arrows. Na nikuombe pia usiache kumtembelea Esau wa pale Vijibweni Maputo. Unapohitaji kupata vigongo safi kama hivi, mwanzo mwanzo kabisa pindi vinapotoka tu, basi unavipata pale kwa Esau ama Msodoki. Lakini pia Kigamboni pale Tungi Maingeni sambamba na Shani. Katika sehemu ya saba tuende sawa. Ni wakati mkali mwite Nam Yin. Anapiga kelele akihitaji msaada kutoka kwa Chui. Maana sasa askari wa Manchulindo hawa hapa wamemzunguka. Hana pa kutokea mtaalamu. Mishale kavutwa, lakini mkubwa wake akasema hebu subiri kwanza.
Let me ask you back at the
Aise, naomba nikuulize swali.
Why didn't you shoot me?
Hivi sasa hilo uliponibananisha, kwa nini hukuniua?
Were you trying to leave me in disgrace?
Uliamua kunihurumia sio?
Cut off his limbs.
Hebu kateni miguu yake.
He shall suffer to his last breath.
Anatakiwa kufa kwa maumivu makali sana mpaka mwisho. Kata kwanza miguu yake. Kavutwa panga. Chui yule pale. Ila anageuka hivi. Jamani angalia nyuma. Bwana. Chui amefika. Ngata. Kamaliza wa kwanza. Nani anafuata? Lambaramba mchuzi kwanza. Watu walitetemeka. Kamaliza wa kwanza, anafuata wa pili. Anakuja wa pili chini. Guess who is next? Anayefuata ni nani? Mtaalamu kabeba mishale huyo. Anaona yes, Joyce kasha kuja kunipa msaada. Sasa anamfuata kamanda mwenyewe Jim Shita. Iyopo. Hello. Huyu ni kamanda. Anaambiwa chui alichezea mishale ya kichwa. Akawa ameuawa pale chini. Hapana chezea Jim Shita.
Which way?
Njia ipi amepitia? Jamaa anaongeaga kwa ishara tu.
It's the only way. We'll catch up.
Anasema tutampata tu, twende. Wanaondoka na shangaa jamaa amebaki. Akiwacheki marehemu pale chini, amepaniki. Oya vipi?
Come to your senses!
Wewe vipi wewe, mbona uko hivyo?
I feel something ominous in
Anasema sasa kama tukienda tukifa itakuwaje? Jamaa amepaniki. Kapaniki moja kwa moja. Anasema inabidi uwe strong bana.
No.
Wewe ni mtoto wa Manchuri.
Lead.
Sasa hebu ongoza njia, ongoza njia haraka. Anaongoza njia mtaalamu, wanakwenda kumtafuta Nam Yin. Wakati huo jamaa huku kaishaishiwa mishale, sasa anachokifanya ni kujaribu kutengeneza mishale mipya ambayo itamsaidia. Anazo skills za kutosha pia katika utengenezaji wa mishale. Kwa hivyo haimpi shida sana, ni chap chap. Anatengeneza zana za kazi. Maana anajua wale jamaa hawezi kukata tamaa, lazima watakuwa wanakuja tu. Kumbe kweli wataalamu hao hapa wanakuja.
Sogea katika position fulani nzuri karibu na njia, akajua tu lazima watapita hapa. Kaweka mishale yake fresh. Anasubiria tu wapite. Sasa hapa inabidi kutumia akili, maana wao wako wengi lakini yuko peke yake. Wameanza kupita.
1,
Anahesabu tu moja,
2,
mbili, anakuja mwingine. Kaona Yesu amekaribia kuishi, kumbe amebaki hawa tatu.
3.
Anakuja wanne, ndo wa mwisho huyo. Vuta mshale, vuta. Aliuvuta ese. Vuta. Chapa. Jamaa alikula mshale wa mguu, aliambulia kupiga mayowe tu. Anataka kuwaua kwa target. Hapo sasa anatumia akili. Kapuliza mruzi. Msela akajua kumbe kuna jambo limetokea huku nyuma. Kavuta mshale mwingine tena. Hapo ni mahesabu mzee baba. Anakwenda kwa mahesabu makali mno mtaalamu.
It's the short arrow.
Anamwelekeza tu taratibu kwa ishara.
Rose, jagged, but with no arrowhead. He made it from a regular arrow. Makes no difference.
Anasema mshale inaonekana ametengeneza kutokana na miti. Humu humu amechonga tu miti haraka haraka. Jamaa amevuta mshale mwingine. Anasogea hivi, "Hey, brother." Anaugulia maumivu makali mno.
Don't come this way!
Njoo kwa huku, njoo kwa huku, niko kwa huku. Njoo nisaidie, mshale unavutwa. Kumbe amemtegeshea jamaa, akijitokeza ana bahati. Ila kamnyanyua hivi. Vuta! Chapa! Eh bwana. Kibo. Yaani ulipiga mshale ukatokezea kwa kule yani. Kule mgongoni. Wawili double. Kanyanyuka tena mwanaume. Kumbe kuna jamaa kamuona. Hapo. Ilimkosa. Haka ikapitia jiwe kabisa, kapasua pasua jiwe. Jamaa kaona kumbe hapa isipokuwa makini inaweza kuwa shida. Twende sawa. Ni harakati za kuindana. Wamekosekana wanyama, sasa ni binadamu kwa binadamu wanawindana. Vuta mshale. Huo unakuja mama yangu. Hiyo hapo. Sasa je, wawili tena. Basi kazi ikawa imekamilika. Amemaliza kazi mwanaume Namin. Sasa ni wakati wa kumtafuta dada yake Jain pamoja na mtaalamu Seogon. Lakini kumbe Jimshita na roho ngumu jamaa, bado hajapoteza maisha, huwezi kuamini.
Anyuka na cheki hivi jamaa yake ndio hivyo. Ina maana kabaki peke yake. Jim Shita. Basi wakati huo Namyin anajaribu kuangalia kama atamuona dadake. Amuita Jaini pamoja na Sogong. Akicheki hivi anaona nyumbani ni kule. Anajua sasa safari imekamilika. Safari imeiva, muda si mrefu nitafika nyumbani. Kufika hapa nashangaa nakutana na farasi. Hapa ndo pale ambapo dada yake pamoja na shemeji Sogong walikuwepo muda si mrefu. Lakini kwa sasa hakuna mtu.
Jane.
Alisogea mpaka pale Jane. Aliona tu dalili ya yale mazingira na yale mavazi pale, akajua kumbe walikuwa hapa. Sasa akachukua yule farasi tayari kabisa kwa ajili ya kufuatilia hiyo njia. Anajua tu lazima watakuwa njiani. Lakini kumbe kweli wakati huo Jane huyu hapa pamoja na mume wake wanamuita Sogong, wakiamini kabisa huenda na mie atakuwa alipoteza maisha, ndio maana mpaka sasa hawajaweza kupata taarifa yoyote kutoka kwake.
Yeah.
Kumbe wakati huo Jim Shita naye pia akufa, anafuatilia huku huku, anakuja huko spidi ni aje Jim Shita. Wamefika katika sehemu fulani hivi, mbuga ya wazi, sehemu ndefu sana pana, kuna nyasi fupi fupi. Kwa mbali wanaona mtu anakuja na farasi. Kutizama kwa makini wakagundua kwamba sio mwingine bali Namin. Lakini kumbe Jim Shita pia alikuwepo maeneo hayo hayo. Kavuta mshale, anataka kumalizia kabisa Namin. Sogong ameona, kavuta mshale kwa ajili ya kupambana na adui. Lakini je, atawahi? Blaza mwenyewe ndio yule kule anakuja, lakini hajagundua kama kuna mtu ameshamweka tayari katika target. Binti alijaribu kumpigia kelele, anamshtua, angalia huku, angalia huku. Jamaa hata hajaelewa bado. Jim Shita huyu hapa, kavuta mshale, vuta mshale, anamlenga mtaalamu Sogong. Ah, binti akaona huyu jamaa atachelewa, huyu atachelewa, huyu hawezi kufa hawezi kuharakisha. Akachukua mshale wake akauvuta yeye kwa niaba yake. Ghafla akamlenga blaza, chapa! Mishale miwili inakuja kwa wakati mmoja. Jamaa anashtuka, kibu! Kumbe mtoto wa kike Jain aliamua kumlenga farasi ili angalau amdondoshe jamaa awe amefanikiwa kukwepa ule mshale, kwa sababu otherwise angepigwa mshale wa kichwa. Sasa Jim Shita anakuja kugeuka, vuta mshale, wewe wewe, msogeza pembeni, kamchapa yeye mwenyewe. Sogong maskini amepigwa mshale tayari. Hayo ni mambo ya mkado anamwita Jim Shita. Bado kanyanyuka mtoto wa kike na panga sasa, maana ule mshale ushavunjwa. Blaza alikuwa chini, alizimia kwa dakika 0, anapata fahamu tena kunyanyuka namna hii. Anamshuhudia Jim Shita yule kule, kumbe hakumuua. Lakini upande wa pili dada yule kule anakuja Jain. Mshale ndio huo umebaki mmoja tu, ikabidi auvute. Ule mshale ulikuwa umemchoma farasi. Akicheki hivi dada yule pale, huku ni Jim Shita. Twende sawa.
Jim Shita ameamua kumwahi sister. Anaona dada ndio yuko karibu. Dada akajikuta kawekwa mtu kati. Haya haya. Jamaa lina mangeo. Mangeo ya mishale, mapanga, ni shida tu.
Rising. All this trouble.
Anasema kumbe shida yote hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kumuokoa huyu, sio? Anazidi kusogea Jim Shita. Mishale imevutwa, binti yuko katikati.
Calculate. But I already saw your arrow. There's no point in calculating the wind.
Chapa mshale. Mmoja alipita juu, mwingine ukampata binti, anamuita Jain. Huwezi kuamini Jim Shita alipiga mshale ukamchoma binti, ukatokea upande wa pili, ukaja kumchoma pia na myinyi.
You fear for your girl.
Anasema unajisikiaje sasa hapo mtaalamu?
You may know how to curve your shots.
Unajisikiaje hapo mkemia?
Your fear that got you and your girl killed.
Sasa ngoja utashuhudia leo.
It's your turn.
Uliyekuwa unataka kumuokoa utashuhudia akifa mbele ya macho yako.
Feel of watching your
Tuone ni maumivu kiasi gani utayapata. Naamini hapana, usifanye hivyo. Anataka kuvuta ule mshale, maana ndo mshale pekee uliopo na hakuwa na silaha nyingine. Vuta!
You lost.
Anasema umeshachelewa, umeshindwa. Alivuta maskini, damu inachuruzika, utafikiri bomba la maji imefunguliwa. Alilia mno dada yake. Lakini huyu ndo mtu pekee wa kumpa msaada, sasa itakuwaje? Alivuta mshale mtaalamu, binti akatangulizwa mbele. Vuta!
Now, you'll sacrifice.
Kasema sasa utamtoa sadaka dada yako mwenyewe. Vuta mshale.
Even the wind.
Anasema hata upepo tu hakusapoti. Akavuta upepo ukakubali. Kibo. Twende sawa. Eh bwana. Mshale unakuja. Eh bana, usikose sehemu ya 8. Inafuata, tunaunganisha.